Winagona mara. Mpe mzee. Aya.
Mimi kero zangu, mimi nina shamba la baba ambalo liko kwenye mgogoro tangu 2000.
Jamani msikilizeni mzee basi. Aha.
Mimi ni Mabula Lusenga kutoka Kisesa.
Bado bwana, hamtaki mzee aongee? Basi tulieni basi.
Kutoka Kisesa. Mgogoro wangu, shamba la baba alipofariki likakataliwa na mtu kwamba amepewa na baba mkwe wake. Mama mmoja ambaye ni mke wa mdogo wangu.
Kesi yako iko wapi? Kesi yako iko wapi?
Kesi yangu iko Maswa.
Kwenye ofisi ya nani? Iko serikalini au mahakamani?
Iko mahakamani, mahakama ya ardhi na nani?
Wamesemaje mahakamani?
Mahakama kwanza nilishinda, akakata rufaa kwenda mahakama kuu, akatoroka Kahama, ikarudishwa kesi kuja hapa na tena Maswa. Sasa nimezunguka, nimezunguka, mwishowe wanasema kwamba kesi inangoja mjumbe ateuliwe na mkuu wa mkoa, halafu sijui apelekwe wapi ndio arudi asikilize kesi yangu. Lakini kesi leo miaka 6.
Hajapata jibu. Yani tulieni, kila kinayesema lazima apate jibu lake. Vinginevyo nimwambie subiri, lakini kama hajapata jibu ukinyosha mkono maana yake na wewe utaongea hautajibiwa. Sasa mzee, iko mahakama ya wilaya au ndio yameshakatia rufaa?
Iko mahakama ya wilaya ya ardhi ya wilaya ya Maswa.
Haya, niambie tukusaidie nini, kwa sababu mahakamani hatuwezi kuingilia.
Nisaidiwe kama nikusikilizwe, isikilizwe mapema.
Iko wilaya gani? Wilaya gani?
Wilaya gani? Wilaya kutoka wilaya ya Meatu.
Meatu iko Simiyu.
Simiyu.
Haya mzee, kila mtu anachukua mtu wake hapa. Wa Simiyu yuko wapi mkuu wa wilaya? Haya, njoo mama. Ni Meatu eh? Mkuu wa wilaya Meatu. Na nini niwaombe kitu kimoja, waheshimiwa viongozi. Naomba msikizane. Waheshimiwa viongozi, niwaombe kitu kimoja. Huu mkutano sio wa maigizo. Tukikupa mtu alafu akarejesha mrejesho tofauti. Tumepita wilaya moja, mtu ameshinda kesi yake. Na kwenye timu yetu tulionayo tuna timu ya wanasheria. Mtu ameshinda kesi, tukampa jukumu mkuu wa wilaya kwamba hakikisha unaenda na huyu mwananchi ukamkabidhi eneo lake, kwa sababu kesi amefanya nini? Tumetoka tu pale, mkuu wa wilaya yule alijua sisi tumeondoka, hakuna anayetupa taarifa. Kamnyang'anya ile karatasi yule mwananchi, kampa matusi ya ajabu, kwa kuamini ya kwamba tulivyoondoka hatutajua kitakachofanya nini. Jicho la Samia linaona, na taarifa zake huyo mkuu wa wilaya tunazo. Sasa niwaombe viongozi, haya sio maigizo. Tukikukabidhi mtu hata kama amebaki peke yake ana thamani. Rais wetu katufundisha kuheshimu watu kwa utu wao, sio pesa wala elimu. Lakini chama chetu kimetuambia binadamu wote ni sawa. Lakini haikuishia hapo. Sitatumia cheo changu kujinufaisha mimi. Wako baadhi ya watendaji sio waaminifu. Kwa hiyo niwaombe tukabidhi jambo chonde chonde, usifikiri tumeondoka limeishia hapo, tunafuatilia. Yakija kukuta kukuta, sio kwa sababu unajua fulani kaniharibia. Tutakuharibia kweli, kwa sababu na wewe una mpango wa kutuharibia 2025. Hatutakubali utupotezee kula.
Hatutakubali umchonganishe rais wetu na wananchi. Unaona huu mkutano ulivyojaa hivi? Tunataka 2025 tukimleta Daktari Samia watu hawa wawe zaidi ya mara 100. Mpaka ne MPTGBzo. Simiyu oye! Kwa hiyo niombe sana watumishi wa umma, usio ukasimama hapa ukakubali jambo alafu tukiondoka ukaanza kumkaripia yule mwananchi, tutajua. Haya, tunaendelea. Tayari.